Bana, niko na mganga wa Yanga, inakuwaje?
Shwari ndugu yangu, kama kawa.
Kama kawa, mnyama.
Unyamwezi sana ndugu yangu.
Bana, timu yako Yanga ndio hivyo tena. Washaanza kudondosha dondosha. Taharuki imekuwa kubwa sana Jangwani pale. Kunani?
Sio bahati mbaya. Niliweka wazi nikasema kabisa kwamba kama Yanga watashindwa kunisikiliza na kuniomba msamaha hadharani, mimi nitaifanya klabu ya Yanga kuwa mbovu. Na nikuhakikishie ndugu mwandishi, katika kufanya hivyo wallahi naweka wazi kabisa nimehusika kwa 100% kuwafanya wachezaji wa Yanga wawe majeruhi. Nimeanza na Depu, nikafuata nani Dube, nikafuata BACCA, nikafuata Dickson Job na wengine wote mpaka Pacome nilifikia hatua nikampa majeraha ili Yanga aweze kusulubiwa. Na nikuhakikishie wallahi nikiwa kama Sheikh Sharifu tayari nimeshaanza fitina zangu juu ya Djigui Diarra kama ambavyo nilivyosema. Na niwahakikishieni kama kuna mchezaji nitamfanya kuwa mchezaji mbovu ambaye hata kama ikitokea timu yote na msajili inakuwa mchezaji mbovu ni pamoja na Djigui Diarra. Kitu pekee ambacho mimi nitachokifanya ni kuhakikisha Djigui Diarra anakuwa mchezaji mbovu, na nimefanya kila aina ya fitina ninayojua mimi mpaka Djigui Diarra aje kwenye timu ya taifa. Hii inaashiria kwamba uchawi na ushirikina niliokuwa nao mimi ni mkubwa zaidi, ambao na uwezo nikaubadilisha mchana kuwa usiku na usiku kuwa mchana. Nina uwezo mimi nikaiangamiza ile klabu ya Yanga, nikasema mvua inanyesha usiku kucha inageuka kuwa bahari pale, klabu ya Yanga inateketea. Wallahi wa bilahi uwezo huo mimi ninao. So yani sio kama napepesa macho, ninao. Yani mimi nina uwezo kukwambia kitu kuwa na kikakuwa hapo hapo. Yani pasina kufanya chochote, yani naamua tu kwamba kiwe na kinakuwa. Nina uwezo nikasema klabu ya Yanga mimi naiteketeza, nashusha mvua kubwa inakuwa bahari pale, jengo la Yanga linafifia na klabu inakufa.
Kwa majeruhi haya ya Yanga hayo unahusika.
Na kwa asilimia 100 nimewatumia majini kama Wachezaji kama nilivyokuambia na majini wakubwa wakina Okorochi na jini anaitwa Patapotea ambaye anahakikisha kwamba kila goli mchezaji anapiga shuti golini linapaa juu.
Wachezaji 8.
Wewe mwenyewe umekuwa ni shahidi mechi dhidi ya Mtibwa. Tulimuona nani Pacome alikuwa yupo na mpira kabisa upo golini, alipaisha juu. Ile ilikuwa ni kazi ya Patapotea. Msije mkasema kwamba Pacome ana uwezo mbovu. Pacome kila mtu anajua uwezo wake, Diarra kila mtu anajua uwezo wake, mpaka inafikia hatua Diarra anafungwa goli la kona. Hii inaashiria kwamba uchawi niliotuma umetiki na uchawi wangu uliokuwa nao mimi ni mkubwa zaidi. Inabidi mashabiki wa Yanga watoke hadharani waniombe msamaha. Na ikatokea wasipotoka hadharani, wasipokuja kuniomba msamaha, wallahi nakwambia na wahakikishia nikiwa kama Sheikh Sharifu, Yanga lazima nididimize na nishushe chini zaidi zaidi hapa ilipokuwa. Nitaifanya uwezo niliokuwa nao mimi ndugu yangu, sisemi kwa kujigamba, nina uwezo wa kubadilisha usiku kuwa mchana, mchana kuwa usiku, nina uwezo wa kusema kwamba bwana mvua inyeshe au isinyeshe. Sasa mimi nitashindwa kutekeleza klabu ya Yanga? Anaweza kashusha tu mvua moja au nangoja siku ya mechi nashusha mvua, mechi haichezwi. Wanajua mimi uwezo niliokuwa nao.
Kwa ubingwa wa Yanga msimu huu sawa.
Yanga hawezi kuchukua ubingwa hata kwa nini? Simba lazima awe bingwa. Yaani hii inaweka wazi.
Lakini anaongoza.
Anaongoza ligi kwa pointi moja. Simba na mechi mbili mkononi.
Inakuwaje pointi moja?
Pointi moja kwa sababu Simba hajacheza mechi mbili. Maana yake akicheza mechi mbili lazima Simba ashinde, hamna mtu wa kumzuia Simba. Wewe nani kumzuia Simba? Yanga mwenyewe ameshindwa kumzuia Simba, amesha kuomba faulu. Tumeona watu amesha kuomba sare. Tumeona mpaka Djigui Diarra baki analala na garagara tu ili muda upotee wapate sare. Wanafurahia sare. Msemaji wao anakuja hadharani anatetea sasa kwamba oh, timu kubwa haifungwi, timu kubwa sare, anafurahia. Sio mambo ya ajabu hayo. Kutoka kulilia ushindi mpaka kulilia sare, vitu ambavyo tunaona kabisa kwamba klabu ya Yanga imeshaishiwa, haina kitu, haina chochote. Na niwahakikishieni yoyote ambaye atakayediriki kuja kuizungumzia Simba vibaya, mimi nipo naye. Na yoyote ambaye atakayediriki kuwaroga wachezaji wa Simba sura nini, mimi lazima nishughulike naye. Uchawi nilioagiza kutoka Iran ni mkubwa zaidi. Mimi nitafanya kushambulia kama Iran. Nachukua wale watu ambao najua wana madhara na mchomoa kama Iran.
Unashambulia kama Iran.
Na mchomoa, unajua Iran anachokifanya yeye, anashambulia zile kambi za nani? Za Marekani ambao anaonyesha nguvu. Na mimi ndio ninachofanya mimi. Nachukua wachezaji wa Yanga ambao najua hawa wana madhara, kina Depo, kina Dube, kina nani, na watia majeraha, wanabaki wachezaji wabovu. Okay, leo mimi siwezi kumpa majeraha kwa sababu gani? Nataka niwaonyeshe kwamba watu mnaweza mkatoa hela nyingi, afu mwisho wa siku mimi mtu mmoja nikafanya mchezaji awe mbovu. Yanga ametoa zaidi ya milioni 700 kumsajili Okello, lakini afunge atoe assist. Mwisho wa siku anakuwa pale kama kikaragosi, kazi kunywa visungura tu. Ndio kazi zao wana Yanga, watafanya nini kingine?
Bwana sana kushukuru.
Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.